Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu nchini Tanzania leo wamesherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr baada ya kumaliza ibada ya funga ya Ramadhan katika viwanja vya Karume jijini Dar es Salaam. Baadhi ya waumini wa Kiislamu wameeleza furaha yao ya kumaliza mfungo wa Ramadhani.
Kufikia siku ya leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunasema takabalallahu minna wa minkum. Maneno mengi tunayotumia ni kwamba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu na nyinyi Mwenyezi Mungu awakubalieni ibada zenu.
Kwa sababu katika sheria sisi tunaambiwa tufurahi siku, haitakiwi ukasirika, kwa maana inabidi ufurahi na uoneshe furaha kwa wengine.
Kwa hiyo inatakiwa kwa kweli tusiwe kwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ibada isiishie hapa. Ni kwamba ibada hii ni mafunzo makubwa, kwamba tuzingatie, kwamba tuendelee kuwa hivyo kila siku. Muislamu anatakiwa ndo hii, kwa sababu tumejifunza, inatakiwa tusiishie hapa.
Katika Uislamu tunatakiwa yale tuliyokuwa tunayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan tuendelee kuyafanya katika miezi mingine ambayo sio Ramadhan, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan na anapatikana nje ya mwezi wa Ramadhan. Allah ni hai ndani ya mwezi wa Ramadhan na ni hai nje ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo jambo ambalo ni muhimu watu washerekee, ni bora kusherekea, ni siku ya farah. Naona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasherekea wale mahabasha ambao walikuwa msikitini wanacheza kwa mikuki, wanacheza michezo ya vita na kadha. Watu wacheze, watu wafurahi, lakini wachunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sala ya Eid ambayo ni ibada muhimu kwa waumini waliofunga mwezi wa Ramadhani, waumini wamehimizwa kuendeleza matendo mazuri ya kuwasaidia watu wale ambao ni masikini ili nao wafurahie siku kuu. Hata hivyo, waumini wengine wa Kiislamu wanatarajia kusherehekea Eid al-Fitri siku ya kesho. Sawa na mwaka mmoja uliopita, sherehe za mwaka huu pia zinajiri wakati baadhi ya nchi bado zipo katika marufuku ya kukusanyika kama hatua ya kuepusha kusambaa kwa virusi vya corona. Lakini nchini Tanzania, Waislamu wanaendelea kukusanyika kwa uhuru kwa ajili ya sala, huku jitihada za kujikinga zikiwa jukumu la mtu binafsi.